Na sasa Mheshimiwa Rais anaendelea na ukaguzi wa nyumba hizi za bei nafuu, nyumba ambazo zinalenga kuwapa Wakenya makazi nafuu. Hapa ni Garissa, na mpango huu wa nyumba hizi utaendelea, na kwa takriban miezi 4 kutoka sasa mradi huu utakuwa ukizinduliwa tayari kwa Wakenya kuingia katika nyumba hizi.
Sijui kama ataongelesha hawa sasa.
Karibuni tafadhali wakaazi pamoja na wafanyikazi, karibuni tafadhali ili tuweze kumsikia kutoka kwa kiongozi wa taifa.
Aya, Garissa hoye! Aha. Garissa mko? Mko area? Basi mimi nimefurahi sana kufika hapa Garissa. Mnajua last year February nilikuwa hapa, si ndio? Tukakuja tukaanzisha hii mradi. It was a small structure that was here. Mimi nimefurahi leo nafika hapa Garissa, naona mumejenga hii program na nimeambiwa ya kwamba in the next 3 months hii program itakuwa imekamilika, wananchi watahama hapa ndani, tuwe na makao mapya ya watu wa Garissa katika mji huu wa Garissa. Na ni kati ya program zetu ambazo tulisema njia ya kubadilisha Kenya ni kuhakikisha kwamba tuko na miradi na mipango ya maendeleo, mojawapo ikiwa program ya housing. Leo katika taifa letu la Kenya tuko na manyumba 245,000 ambayo tunajenga in every part of the Republic of Kenya. Na tuko na vijana kama hawa walio hapa nusu milioni wanaofanya kazi in different sites, kujenga manyumba, kujenga masoko, kujenga hostels, na kila mtu anapata riziki yake. Hapa tuko na plumbers, hapa tuko na carpenters, tuko na masons, tuko na electricians na tuko na professionals wengine wote, mpaka mtu ya mkono wako hapa ndani. Ama si kila mtu wako hapo yako area? Si namna hiyo? Sasa unasikia ati kuna mtu wako na akili kidogo anasema ati anataka ati kuvunja hii mpango. Huyo mtu wako na akili?
Akili yake ni iko chini. Ati mnasema iko down, iko chini sana. Unajua nilisikia na jamaa mwingine anasema, oh, unajua mimi kazi yangu ya kwanza ni kuvuta mambo ya housing. Huyo ni mtu ako chini sana. Niliwaambia hawa jamaa capacity yao tunajua, si ndio? Intellectual capacity yao tunajua iko chini. Ukiona mtu anasema project kama hii ambayo inaajiri vijana nusu milioni, inayobadilisha miji zetu, inayotoa watu kwa vitongoji duni huko kwa slums na kulete kwa makazi ambayo ni ya heshima, iko maji, iko na stima, huyo mtu ambaye anapinga project kama hii ako chini sana. Ama ni aje? Si mimi niliwaeleza hawa watu mpango hawana, hata sera, hata mpango na agenda na maono na hata akili hawana. Hata kumbe hata nyinyi mnajua. Ama namna gani? Tunaelewana? Kwa hivyo hii kazi mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Si nyinyi karibu mnamaliza hii? Sasa iko hapa nyumba ingine 1000. Muende mjenge tena. Mkimaliza hiyo napanga ingine. Si ndio? Si tunasema kazi iendelee? Ama mnasemaje watu wa Garissa? Mnasema tuendelee na kazi eh? Wale majamaa wanataka kuletea sisi porojo. Ati hadithi, ati sarakasi, ati vitimbi. Oh, sijui nini. Hiyo watu wako chini sana. Na unajua shida yao kubwa, hawana track record, hawana mpango ya sasa, hawana mpango ya future. Nyinyi mnanielewa? Na nafikiri sana sana hapo kwa akili. Tumekubaliana watu wa Northern Kenya. Unajua zamani hii mpango kama hii ilikuwa inafanywa Nairobi peke yake na mahali mbili tatu. Lakini tumesema ile siasa ya zamani ya ubaguzi, siasa ya ukabila, siasa ya kubagua wengine, tulisema tunafutilia mbali. Every part of Kenya must be developed equally. Vijana wote wa taifa letu la Kenya wapate nafasi sawa ya ajira, ya kufanya biashara, kwa sababu Kenya ni yetu sisi zote. Ama mnasemaje watu wa Garissa? Tuendelee namna hiyo? Tuendelee namna hiyo? Hebu nione wale wanasema tuendelee, tuendelee, tuendelee. Ehe. So mimi niko hapa na viongozi wengi. Niko na gavana wetu Bwana Jama, mpigeni makofi. Niko na Deputy President wa Republic of Kenya. Nyinyi mnajua huyo jamaa? Anaitwa nini? Fireman. Mnamjua huyo fireman? Fireman ako area, ndio huyo hapo. Niko na Waziri Duale yuko hapa, mpigeni makofi. Niko na seneta wetu Bwana Haji yuko hapa, mpigeni makofi. Niko na mbunge wetu Mheshimiwa Deko ako area. Niko na Bwana Mutua, waziri wangu wa mambo ya leba. Niko hapa na Waziri Mvurya, mpigeni makofi. Niko na PS wangu wa Hustler Fund, ndio huyu hapa anaitwa Mama Susana. Huyu Mvurya ndio waziri wa mambo ya vijana na michezo. Huyu kijana anaitwa Fikirini Jacobs, ni PS wangu wa mambo ya vijana. Na sisi wote ni jeshi moja. Niko na Waziri Oparanya, yeye ndio huyu Waziri Oparanya ndiye ametuleta leo hapa Garissa, kwa sababu tulikuwa na mpango ya vijana ya kuinua biashara, vijana wafanye biashara. Hapa tumekuja na pesa milioni 375 ya kupatia vijana wafanye biashara, vijana wa Garissa wafanye biashara, wainuke, watusaidie kujenga uchumi wa Kenya, tufukuze umaskini, Kenya iweze kusonga mbele. Ama namna gani, my friends? Mnasema tuendelee? Tuendelee kabisa. Nyinyi mko chonjo kabisa. So mjue ya kwamba hakuna wasiwasi, mambo tunasonga mbele pamoja, na tunataka tufanye kazi kwa ushirikiano, kwa umoja, ndio tujenge taifa letu. Mimi nawapenda sana, asanteni sana kwa kutukaribisha hapa kwa site. Mimi nawapenda sana. Thank you very much. God bless you.